إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wamtakie rehema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na pia waombea masahaba zake wote ambao walisimama naye katika kupigania dini hii, na pia wote ambao wanafuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia ya wale salafu salih mpaka siku ya Kiyama. Hibati fillahi, hal fakkarta anil mauti yawman? Je, ndugu yangu Muislamu, ilitokea siku moja ukakaa ukatafakari juu ya mauti kwamba kullu nafsin dha'iqatul mauti, kwamba kila nafsi itakufa, na wewe ni katika wenye nafsi, nafsi unayo. Je, ushachukua muda hata siku moja ukakaa ukatafakari jambo hili la kufa na ukapiga hisabu ya amali zako ulizozifanya na nzuri na mbaya ukazifikiria, ukapiga hisabu na kufikiria al-uquf baina yaday rabbika, na kule kusimamishwa mbele ya Mola wako. Wa fakarta anil lahadi, na ukafikiria kutokana na mwanandani ambaye wewe utakuja wekwa pale. Wafakarta anil hisab, na ukafikiria juu ya hisabu ya matendo yako, na pia ukafikiria juu ya kitabu chako utakachokabidhiwa siku ya Kiyama. Hal fakarta an mughadarati dunia, umefikiria namna ambavyo utaondoka duniani. Wafakarta an ailatika, na ukafikiria juu ya familia yako namna ambavyo utaiacha hapa duniani. Ukafikiria sana juu ya mambo ya mauti, na kwamba mtu anapoondoka duniani ndio ameshamaliza kabisa, ameshamaliza muda wake aliopewa ambao ndio utamhukumu kwamba ataishi maisha gani baada ya hapo. Haya ni mambo ambayo lazima tuyafikirie sana. Ndugu zanguni, faqad nazala Jibril alayhi salam, siku moja alishuka Jibril alayhi salam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kumshukia Mtume sallallahu alayhi wasallam yauman, siku hiyo, min al-ayyam, miongoni mwa masiku, wa auha ilayhi bikalimatin mutaaddida, na akampa wahi, kuteremshia wahi kwa mambo mengi. Qala lahu, miongoni mwa yale yaliyomwambia, akamwambia kwamba ya Muhammad, e Muhammad, ish ma shi'ta, ishi utakavyo wewe kwa namna utakayo kuishi, fa innaka mayitun, lakini ujue kwamba utakufa. Anapomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno hayo, kwa maana tunaambiwa sisi, ishi utakavyoishi katika ulimwengu huu kwa namna yoyote, uwe unaishi maisha ya juu au ya chini, maisha ya fahari, maisha ya kibri, kwa kujiona kwamba wewe ndio wewe, pengine kutokana na mali uliyokuwa nayo au cheo au jaha au sura au afya. Ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi tu utakavyotaka wewe, lakini ujue wewe ni mtu utakufa tu, utakufa wakati wowote. Wahbib man ahbabta, napenda upendavyo na unavyowapenda unaowapenda. Fa innaka mufariquhu, kwani hakika wewe lazima utatengana nao. La budda min hadha, lazima utatengana nao. Kwa hiyo penda upendavyo, uwapende kwa kheri au kwa shari, uwapende kwa maana ya kupenda tu au ukawapenda ukawaandalia njia nzuri. Baada mautika, baada ya kufa kwako, pengine mke wako mpenzi, baba yako, mama yako na watoto wako ambao kila usiku uchao unahangaika juu yao, lakini ujue utawaacha. Sasa umewaandalia mazingira gani hawa watoto? Mapenzi unayowapenda ni mapenzi ya aina gani? Ya kuwalisha na kuwanywesha na kuwavisha na kuwaweka pahali pazuri, wasome shule nzuri. Lakini min jihati thania, upande mwingine kwamba unawapenda kwa ajili ya akhera, mpaka ukawaandalia maandalizi mazuri, ukawahifadhisha kitabu cha Allah, ukawafanya wawe watoto wema, waladun salih yad'u lahu, wakawa watoto wazuri ambao ukifa wewe hutokufa moja kwa moja, pengine umekufa na mzigo mzito wa madhambi, lakini umeacha waladun salih hapa duniani, akawa anakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo penda upendavyo kwa namna yoyote unavyowapenda, hakika wewe utaachana nao. Wa'mal ma shi'ta, nafanya matendo unayoyataka hapa duniani. Fa innaka mujzi bihi, hakika utalipwa kila utakalolifanya. Yawmaidhin yasduru nnasu liyurau a'malahum, siku ambayo watu watasongamana, watapangana, wataenda mbele ya Mola wao, liyurau a'malahum, ili waonyeshwe matendo yao. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, Ambaye amefanya wema, hata uwe mdogo sana kiasi cha chembe ndogo unayoijua dharra, basi uwe ni waheri, tauona wema wako. Na vivyo hivyo kama umefanya uovu, waman ya'mal mithqala dharratin sharran fahuwa yara, basi ataona ubaya huo. Kwa hiyo i'mal ma shita fa innaka mujzi bihi, fanya matendo unayoyafanya, hakika utalipwa kutokana na matendo hayo. Haya yote ndugu zanguni ni mambo ya kuyatafakari, ni mambo ya kuyatafakari. Usikimbie fikira kama hizi na tafakuri kama hizi na dhikrul mauti, ukaona labda ni kujipa shida ya kujitia wenyewe tunavyoita siku hizi, siwezi kujitia stress. Kawa mtu hataki kujitia stress na mauti, hayafikirii, bali kila yanapotajwa anajiliwaza kwa njia nyingine. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, yani popote nyinyi mlipo mauti yatawakuta popote tutakapokuwa. Aina ma takunu yudrikumul maut, popote utakapokuwa yale mauti yamepangwa ni siku fulani mahali, yani yatakupata. Hata kama utakuwa katika jumba refu liko huko juu, sio kafikiria malakul mauti atapata shida ya kupanda katika jumba hilo, akawa labda akakata tamaa kwamba huyu wacha nitamchukua kesho, umezidi kukaa juu sana huko. Au uwe katika ngome nzito, au uwe katika cheo kikubwa, kwamba atakuhurumia kwamba sasa huyu pengine ndio mlinzi wa rais maskini, na rais ni mtu mheshimiwa wa watu, sasa nikimchukua sasa hivi tena kwenye msafara itakuwaje? Pengine huyu ana watoto wadogo, vitoto vidogo bado vyahitaji usimamizi wa baba. Pengine huyu kaoa juzi, bado ni mwanamwali mke wake, sasa nikimchukua, la abadan. Vyovyote mtakavyokuwa na popote mtakapokuwa, yudrikumul maut, mauti yatawafuata. Kwa hiyo hakuna, haifai mtu kujisahaulisha jambo hili, yafaa achukue muda afikirie hali itakuwaje wakati ule wa kuondoka. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza mengi, aya nyingi katika Qur'ani, akasema kwamba kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka mayitun, kwa hakika wewe utakufa, wa innahum mayitun, na pia hawa watakufa. Utakufa wewe na wao pia watakufa, kwa maana kwamba hakuna mtu ambaye ataepukana na mauti, kila mtu atakufa. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama ja'alna libasharin min qablik, hatujamjaalia kumfanya mwanadamu yoyote kabla yako alkhulda, kwamba ni mwenye kuishi milele. Afa in mitta, hivikiwa wewe utakufa wewe, fahumu alkhalidun, hawa wanaokucheza shere hawa, kwani wataishi muda mrefu? Kwa sababu alikuwa anamsubirishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu atapata mauti, atakufa huyu, amechanganyikiwa, mwacheni tu. Sasa akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba innaka mayitun wa innahum mayitun, na akaambiwa wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld, hao wanadamu manabii waliopita wote hakuna ambaye ameishi milele, hakuna ambaye ni wa kuishi milele. Sasa wewe ukifa, kwani wao ndio watabaki? Hakuna atakayebaki. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakufa, itaonja mauti.
Inaitwa kuonja kwa sababu kasul mauti shadid, ile glasi ya mauti ni nzito, ni kubwa. Lau angepewa kwa ukamilifu wake, hakuna kiumbe ambaye angeweza. Huku ni kuonja. Kwa nini kuonja? Si kula ukashiba wala ukanywa ukashiba mauti, bali ni kuonja ili kupita kwenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mtu atakufa, ataonja mauti, kila nafsi itaonja mauti. Wanabluwakum bisharri wal khairi fitna, na tutakupeni mitihani ya kheri, ya shari na ya kheri, iwe kama mitihani kwenu. Wa ilaina turjaun, na kwetu mtarejeshwa. Wa hadha yashmulu saira an-nufusi al-khalaiq, ni kwamba hii inakusanya nafsi zote zilizobaki za wanadamu na viumbe wengine. Kuna waliopita halafu na waliobaki wote pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa hivyo kwamba wote wataondoka, lakini tunakupeni mitihani kwa sababu tumekuleteni duniani kwa ajili ya kukupeni mitihani. Tutakupeni mitihani ya kheri, ya shari na pia na ya kheri, ya shari na kheri, alafu tutakurejesheni kwetu ili tukuhisabuni. Fa inna hadha kasu la budda min sharbihi, hiyo glasi ya mauti lazima kila mmoja atainywa. Wa in tala bil abdi almada, hata kama mtu atakuwa na maisha marefu kiasi gani, wa amara sinina, na akaishi umri mrefu, lazima mtu huyo atakufa. Walakinna Allah ta'ala, lakini ndugu zanguni, Allah mtukufu aujada ibadahu fi dunia, kawaleta hao waja wake katika dunia. Wa amarahum wa nahahum, haina maana kwamba tumeletwa tu katika hii dunia kama wengi wanavyochukulia ni pahali pa kufanya matakwa yao na matamanio yao na waishi kwa maisha wanayoyataka wao. La, abadan. Allah subhanahu wa ta'ala katuleta kwa lengo lililotakasika. Wa amarahum, na pia ametuamrisha, wanahahum, na amewakataza pia. Wabtalahum bilkhairi washarri, na amewapa mitihani mbalimbali ya kheri na ya shari. Bilghina walfaqri, kuna ambao amewapa mitihani ya utajiri na kuna ambao amewapa mitihani ya ufakiri. Mtu asije akaona kupewa utajiri ndio amependwa sana na Allah na ndio anakuwa karibu sana na Allah kwa ajili ya utajiri huo, kiasi kwamba kuna watu walikuwa akimsema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mbona anakuwa hana kitu, mbona anaenda sokoni, kama angekuwa ni mtume wa kweli mbona hana mali kadhaa na kadhaa na kadhaa. Umar ibn Khattab anaingia katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali aliyoikuta pale akalia, akaulizwa unalia nini? Akasema wafalme wa dunia wanaishi maisha katika majumba ya magorofa, wanaishi maisha mazuri, wewe mtume wa Allah uko katika hali hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar ibn al-Khattab kwamba la ya Umar, lahum fi dunya walana fil akhirah, hawa maisha yao ni mafupi hapa duniani, hivi vitu wanatumia wala si kwa ukamilifu wake, tena kwa mashaka makubwa, na sisi ni vyetu huko akhera tutavitumia kwa utulivu mkubwa. Kwa hiyo tunapewa mitihani ya utajiri na umaskini, walizzu wadhulli, walizzi wadhulli, na pia na mtu anapewa utukufu akanyanyuliwa akawa yuko juu kicheo, na kuna mwingine akawa dhalili yuko chini. Walhayati walmauti, na pia mitihani ya uhai na umauti.
Kuna watu bado tunaishi, kuna ambao wamekufa. Kuna watu ulionao wewe, watu wako wengine wamekufa. Ni mitihani yote Allah subhanahu wa ta'ala anatupa. Fitnatan minhu ta'ala, ni ili yatujaribu sisi Allah tukufu. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ni ayyuhum ahsanu amala, ili yatupe mitihani ni nani katika sisi au ni nani katika hawa wanadamu ambaye ana matendo mazuri. Ana matendo mazuri. Matendo mazuri ni yale yaliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanadamu, mabaya ni yale yaliyokataza. Kwa hiyo ndugu zanguni, hatupo hapa kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema tena katika aya nyingine, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, hivi mnadhani ya kwamba sisi tumekuumbeni kwa mchezo mchezo tu bure bure bila sababu ya maana na lengo kubwa? Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, hivi mnadhani kwamba tumekuumbeni abathan, kwa upuuzi bure bure tu, wa annakum ilaina la turja'un, na kwamba nyinyi kwetu hamtorejeshwa? Abana, si hivyo. Fataala Allahu almalikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na mapungufu ya kufanya mambo yasiyo na maana. Allah subhanahu wa ta'ala kila jambo analolifanya ni jambo lenye maana kubwa mno ambayo hata sisi hatuwezi kuidiriki. Kwa hiyo akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuomba majini na wanadamu ila kwa ajili ya kuniabudu. Kwa hiyo ndugu zanguni, hatukuumbwa kwa mchezo, kwa kwamba tuishi kama tunavyotaka sisi, bali tumeumbwa kwa lengo maalum, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika, ameepukana na kufanya kazi za bure. Mwanadamu ameletwa duniani kwa lengo maalum, na baada ya muda aliyopangiwa kwisha atarejeshwa ili akahesabiwe, akaulizwe. Kwa hiyo tutarudishwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema ilaina turjaun au yurjauna, na kwake watarejeshwa. Fanujazikum, tukawalipeni, biamalikum, kutokana na amali zenu. In khairan fa khairun, ikiwa ni kheri mtu amefanya basi atapata kheri yake. Wa in sharran fa sharrun, na ikiwa ni shari mtu kaifanya atapata pia shari yake, atapata shari yake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na Allah subhanahu wa ta'ala ameepukana na kuwadhulumu waja. Kila mmoja atalipwa kulingana na aliyoyafanya. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye hikma ya hali ya juu, pamoja na kwamba baadhi ya mambo ukiyaona wewe utaona mbona kama hii na napata madhara kwa jambo kama hili, mtihani kama huu, lakini ndani yake kuna hikma na kuna rehma ya hali ya juu. Kuna rehema na hikma ya hali ya juu kutokana na majaribu au na mitihani inayotupata. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hajamuumba mwanadamu yoyote ili yadumu katika huu ulimwengu, hajamuumba yoyote kiumbe chochote kwamba kitabaki katika huu ulimwengu. Na tunapozungumza kama hivi, kwa vile tuna itikadi katika akida ya Ahlusunna wal Jamaa kwamba maazala Isa hayyan, Nabii Isa bado yuko hai. Labda mtu anaweza kujiuliza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima itakufa.
Mbona kiitikadi ya Kiislamu Nabii Isa bado yuko hai? Isa alayhi salam, Nabii Isa huyo alayhi salam, wa in kana kad rafa'ahu Allah, pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimnyanyua, wa taharahu min adaihi, na akamtahirisha kumtakasa kutokana na maadui zake ambao walikusudia kumuua kwa kumdhalilisha. Mayahudi walikusudia kumuua Nabii Isa kama ilivyokuwa kawaida yao kuwaua manabii na mitume wengi. Kwa hiyo wakakusudia kumuua na Nabii Isa pia kwa kumdhalilisha kwamba si chochote si lolote. Farafa'ahu Allahu ilayhi, Allah subhanahu wa ta'ala akamnyanyua hayyan, akiwa hai, bila kupitia ile kanuni ya wanadamu wengine kwamba mpaka afe azikwe. La, yeye Allah subhanahu wa ta'ala yafalu ma yurid, anafanya anayoyataka. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni mwenye uwezo. Fa innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kwa hakika yeye amri yake anapolitaka jambo hutumia herufi mbili tu, kun, kuwa, jambo hilo huwa. Hilo si jambo la ajabu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akamnyanyua Nabii Isa kwake. Wa huwa hayyun fi samail an, hali ya kuwa yuko hai huko mbinguni sasa hivi, yuko mbinguni. Illa annahu sayamutu, lakini pamoja na yote hayo atakuja kufa bila shaka wala raiba, hakuna shaka ya aina yote juu ya hilo. Kabla yaumil qiyamati, atakufa Nabii Isa kabla ya siku ya Kiyama. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Hibati fillahi usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala. Watukufu Islam, tukiwa katika hali ya kukumbushana, tumesema, je, umekaa siku moja ukapoteza hata dakika 5 tu, ukaacha shughuli zote ukafikiria mauti, mauti ambayo hayana namna ya kuyaepuka. Ukakaa ukatumia muda mfupi ukafikiria mauti, namna utakavyoondoka hapa duniani, ni nini umejiandaa nacho. Kitokea sasa hivi ndio unabebwa unapelekwa, je, umejiandaa na nini? Unaoacha huku umewaandalia mazingira gani? Wale watoto wako, wake zako, jamaa zako, umefanya bidii gani katika kuwaweka katika hali nzuri? Maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini jitafutieni njia, jinusuruni nyinyi kwa kufuata njia za alizoziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kizifuata hizo itakuwa sababu ya nyinyi kuepushwa na moto. Na njia hizo hizo muwasimamie watu wenu, mke wako na watoto wako na walio chini yako na ndugu zako. Hizo hizo njia jitahidi kuwafikishia ili ujinusuru wewe pamoja nao kutokana na moto. Umejaribu kukaa chini siku moja ukafikiria kwa kina bila upendeleo, kweli hapa nilipo mimi nina maandalizi gani juu ya mauti saa yoyote? Je, umekaa chini ukafikiria majukumu aliyokupangia Mola wako kwamba umeyafanya kiasi gani, umeyatimiza kwa kiwango gani, kwamba ikitokea sasa hivi mnapelekwa kama tulivyompeleka fulani jana au kama fulani anavyopelekwa leo? Ukakaa chini kweli ukafikiria hili? Nafsi yoyote yenye kukaa chini ikafikiria jambo hili lazima itapunguza mihangaiko mingi sana, itaikata, atakuwa anafanya maandalizi ya akhera. Lakini sisi bal tukthiruna alhayata dunia, tunatanguliza mno, tuqaddimuna hayata dunia, Tunatanguliza sana kuandaa starehe za hii dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ndiyo bora na ndiyo yenye kubaki, lakini sisi twatanguliza sana shughuli za kidunia. Sasa je, umeshafikiria siku moja namna ya kuondoka hapa ulimwenguni, namna utakavyoondoka, utakayoyaacha, na wewe kule unakokwenda, ukatafakari juu ya kaburi na adhabu zake na neema zake, ukatafakari juu ya albaathi, kufufuliwa, pamoja na uqufu baina yadai rabbika, kule kusimama mbele, kusimamishwa mbele ya Mola wako na kuhesabiwa matendo yako na kukabidhiwa kitabu na kuweka katika mizani. Hal fakarta anin nari wal janna, siku moja ukakaa chini ukafikiria juu ya pepo, juu ya moto na pepo, ukafikiria hivyo vitu na vipi utajiepusha navyo, matendo gani ambayo wafaa kuyafanya ili ujiepushe na vitu kama hivyo. Mwanadamu mwenye akili, al-akyas, wenye akili lazima wafikirie haya, lazima wafikirie kuhurumia nafsi zao, kukaa chini na kufanya hisabu juu ya aliyoyafanya. Pupa isiwe katika kujisaidia tu hapa duniani kwamba usije ukalala na njaa na watoto wangu wasije wakalala na njaa, wasije wakakaa pahali pabaya wakasoma shule dhalili nikachekwa. La, haya maisha mafupi ndugu yangu. Kama kweli ni mtu ajali nafsi yako, iangalie umeiandaa vipi kutokana na yale maisha ya kudumu ya akhera, na kukutana mbele na kukutana na Mola wako ambaye yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni alimul ghaibi wa shahadati, yeye anajua yote yaliyofichikana na yale yote ambayo yako wazi. Ndugu zanguni, qala Allah Ta'ala, kiendelea anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya jambo la Nabii Isa pamoja na ahlul kitab, anasema wa in min ahli alkitab, hakuna yoyote katika hawa watu wa kitabu, illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawma alqiyamati yakunu alaihim shahida. Hii ni aya inapatikana katika Suratu Al-Maida au Suratu Nisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in min ahli alkitab, hakuna yoyote katika ahlul kitab, kwa maana Mayahudi na Manaswara, wale ambao wamepewa kitabu, yani ahlul kitab ni wale walioteremshiwa kitabu cha Taurati na Injili, walioteremshiwa kitabu hicho. Hakuna yoyote illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, isipokuwa atamuamini Nabii Isa kabla ya huyo Nabii Isa kufa. Kabla Nabii Isa kufa lazima atamuamini. Sasa wapo bado ahlul kitab, wapo bado. Sasa watamuamini wapi? Na hii ni aya imeshuka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nabii Isa ameshaondoka. Sasa watamuamini lini na yeye kama ameshakufa? Kwa hiyo ndio maana nikasema itikadi ya Kiislamu Nabii Isa hajakufa. Kabla mautihi, kabla ya kufa huyo Nabii Isa. Wa yauma alqiyamati, na siku ya kiyama, yakunu alaihim shahidan, atakuwa ni shahidi juu yao, juu ya matendo yao. Ay annahu la yabqa ahadun min ahli alkitab, kwamba habaki yoyote katika watu wa kitabu baada nuzuli Isa, baada ya kushuka huyo Nabii Isa alayhi salam, illa amana bihi qabla mautihi, isipokuwa atamuamini huyo Nabii Isa kabla ya kufa kwake. Ay kabla mauti Isa alayhi salam, kabla ya kufa huyo Nabii Isa alayhi salam. Wa yauma alqiyamati, na siku ya kiyama, yakunu alaihim shahidan, atakuwa juu yao ni mwenye kuwashuhudia. Ay bi amalihim allati shahadaha minhum qabla raf'ihi ila samai, yani Nabii Isa atakuwa ni shahidi wa kushuhudia matendo yao kabla ya kupandishwa kwake kwenda juu, wale ambao aliwafikishia na akaishi nao, kama anavyosema wa kuntu alaihim shahida ma dumtu hayyan, na mimi nilikuwa shahidi juu ya matendo yao pindi nilipokuwa hai. Kwa maana Nabii Isa aliwafikishia maneno ya Allah Kama alivyotaka Allah kwamba yeye ni nabii wa Allah na wamwabudu Mola mmoja ambaye ni Allah, na wamwamini yeye Nabii Isa kwamba ni nabii, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu. Nabii Isa anasema atakapoulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llahi, wewe uliwaambia hawa kwamba wakufanye wewe na mama yako ni miungu wawili badala ya mimi. Ataulizwa siku ya Kiyama. Qala subhanak, atamtakasa kwanza Allah kwamba utukufu ni wako, utukufu ni wako. Mimi sina haki ya kuwaambia, siwezi kuwaambia mambo ambayo sio haki kwangu. Ma yakunu li an aqula ma laysa bi bihaq, ma laysa li bihaqi, haiwi kwangu mimi niwaambie mambo ambayo si haki kwangu. Mimi sio Mungu wala sio mwana wa Mungu kama alivyo zungumza na kuamini huko duniani. Siwezi kuambia hayo. Ma qultu lahum illa ma amartani, mimi sikuwaambia isipokuwa yale ulioniambia wewe kwamba niwaambie. Wa in kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa nimewaambia wewe unajua. Kwa sababu gani? Ta'lam ma fi nafsi wala alam ma fi nafsika, wewe unajua yaliyo kwangu mimi yanayoyaficha na yanayodhihirisha, bali mimi sijui yaliyo kwako. Wa anta allamul ghuyub, wewe unajua yote yaliyofichikana. Nabii Isa anajitetea mbele ya Allah kwamba ma qultu lahum illa ma amartani, sikuwaambia mimi isipokuwa yale ulioniamrisha kwamba muabuduni Allah ambaye ni Mola wangu na Mola wenu, na mimi nilikuwa shahidi juu ya matendo yao hao wanafunzi wangu na wafuasi wangu kwamba waliyafanya haya pindi ilipokuwa hai. Falamma tawaffaitani kunta anta shahidan, pindi uliponiondosha hiyo tawaffa ndio inawabaisha watu wengine kwamba alikufa. Si hivyo, ina tafsiri yake ambayo ni ndefu. Naona uliponirufaisha na kunistaafisha mimi, kuniondosha katika ulimwengu. Kuna hapa kitu anaita katika lugha ya Kiarabu taqdimu taakhir au taakhir taqdim. Ndio maana nikasema mambo marefu hatuwezi kuyaeleza. Naona kwa hiyo Nabii Isa atajitetea siku ya Kiyama. Kwa hiyo alikuwa shahidi juu ya hawa aliokuwa nao, na atakapoteremshwa, ni itikadi ya Kiislamu kwamba Nabii Isa atashushwa katika siku za mwisho, na katika alama kubwa za Kiyama atashuka kama alivyopandishwa na malaika Jibril na Mikail, atashushwa pia hivyo hivyo, na atashushwa katika mji wa Damascus, fi manarati albaydai, katika mnara mweupe, inda salati alfajr, wakati wa swala alfajiri. Ni maneno marefu pia hatuwezi kuyazungumza hapa. Kwa hiyo atakapokuja ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema hakuna yeyote katika ahlul kitab isipokuwa atamwamini kabla ya kufa tena Nabii Isa, kwa sababu atashuka, ataishi. Kuna riwaya mbalimbali, kuna riwaya inasema ataishi miaka 7, kuna nyingine inasema ataishi miaka 40, na atakufa, watamswalia Waislamu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kishadhihirisha kabisa na akitaja sehemu ambayo Nabii Isa atazikwa, haula qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, kando ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, fil madinati almunawwar, huko Madina. Atakufa, atazikwa hapo na Waislamu watamswalia. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunayadhihirisha ili kuonyesha kwamba Nabii Isa hatodumu pia, hatodumu milele, atashuka na atakufa. Kwa hiyo kullu nafsin dha'iqatu almauti, na ushahidi ni huu kwamba hakuna yoyote ambaye katika ahlul kitabi isipokuwa atamwamini siku ya Kiyama, kwa baada ya kwamba kabla ya kufa Nabii Isa, baada ya kushuka kwake. Kwa hiyo ndugu zanguni, alhasil ni kwamba wanadamu tunatakiwa tufikirie habari ya mauti. Hakuna yoyote atakaye dumu, na sio kwamba tukifa ndiyo yamekwisha.
Ingekuwa hivyo basi mauti ingekuwa ni raha, tunapumzika kama anavyosema mshairi kwamba ingekuwa kufa ni kupumzika, basi mauti angekuwa ni raha. Lakini kumbe utakapokufa utakwenda kuulizwa kutokana na matendo yako uliyofanya. Kwa hiyo ishi maashita wa amal maashita, ishi unavyotaka nafanya unayoyataka, hakika wewe utalipwa kutokana na matendo yako. Uishi kwa dhulma ya kuwadhulumu wengine, uishi na wema kuwasaidia wengine, vyovyote utakavyoishi hapa duniani utakufa na utaulizwa juu ya matendo yako. Na siku hiyo kila mtu atasimamishwa peke yake, hakuna yoyote atakayekutetea, hata kama ulikuwa na cheo gani, hata kama ulikuwa uko chini ya bosi gani, lakini wewe mwenyewe kwanza utakufa peke yako, utazikwa peke yako, utahesabiwa peke yako, hakuna yoyote atakayekutetea. Kitu ambacho kitakusaidia ni amali zako nzuri, na ikiwa umeondoka na amali mbaya, ujue ni sababu ya kuangamia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Faqimis salah.